Halo, shalom shalom, mtu wa Mungu, karibu tena katika kipindi cha pili, karibu tena katika season yetu ya pili. Tunaendelea na somo la mzaliwa katika familia yoyote, katika nafasi yoyote, katika nyumba yoyote, katika familia yoyote. Mzaliwa ana nafasi yake. Nilielezea wazaliwa wanne wakati naelekea kufundisha season iliyopita. Nilianza na mzaliwa wa kwanza, nikasema yeye ni lango katika familia, ambapo baraka za wadogo zake zinapita kwake. Nikasema mtoto wa mzaliwa wa kwanza amebeba changamoto kubwa, lakini nikazungumzia mzaliwa wa pili amebeba neno la uzima, yani neno la uzima. Amepewa neema ndani yake ya kuumba vilivyokufa, amepewa na neema ndani yake ya kufufua vilivyokufa, ana neema ya kutamka kitu kikatokea katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa mwili. Sio nabii, ni asili yake iliyomo ndani yake. Nikazungumza mtoto wa tatu ambapo Mungu amempa neema ya kuwa mlinzi katika familia yoyote, amepewa kuwa neema ya kuwa mlinzi katika familia, kazi, hata sehemu atakapokuwa. Anafaa kuwa kiongozi, anafaa kuwa askari, anafaa kuwa kamanda. Lakini nataka leo tuanze sasa rasmi katika sehemu ya mtoto wa nne katika familia. Huyu mtoto wa nne amepewa neema na uheli wa kitajiri ndani yake, yani neema ya kumiliki uchumi, mali na fedha huwa vinakaa ndani yake. Asili ya mtoto wa nne katika familia yoyote, Mungu kampa neema ya kumiliki, asili ya utajiri huwa inakaa ndani yake. Huyu ndo maana mara nyingi watoto wanne Mungu kawapa neema na bahati ya chochote wanachokifanya kionekane kina faida katika familia yoyote, chochote wanachokifanya kionekane kina nguvu ndani yake. Ndio watoto wanne Mungu kawapa neema. Lakini ukitoka pale kuna mtoto wa tano katika familia yoyote. Mtoto wa tano katika familia yote Mungu kampa neema ya kipekee. Mtoto wa tano amebeba neema ya kustahimili changamoto na kushinda. Ni watoto ambao wanapigwa vita katika familia. Inaweza ikawa ni vita ya magonjwa, inaweza ikawa ni vita ya uchumi, inaweza ikawa ni vita ya biashara, inaweza ikawa ni vita ya kila namna, lakini Mungu kawapa stamina ya kushinda changamoto kwa neema ya kipekee. Hii ndio walivyo watoto watano katika familia, walivyo katika maisha yao na changamoto wanazopitia. Watoto watano Mungu kawapa neema ya kupambana kwa namna yake, hawezi kushindana, Mungu anamshindania. Mtoto wa sita katika familia yote, mtoto wa sita katika ulimwengu wote. Mtoto wa tano nimekwambia amebeba changamoto kubwa, amebeba changamoto za ajabu. Lakini mtoto wa sita katika familia, yeye amepewa neema ya ujuzi na talanta ndani yake. Neema ya ujuzi imo ndani yake ambayo Mungu ameiachilia. Amepewa sifa ya kufanya kitu chochote kikafanikiwa. Amebeba sifa ya kufanya jambo lolote likafanikiwa. Mtoto wa sita katika familia yote, Mungu kampa kipaji cha kubuni vitu vikatokea. Ndio maana ukimpa kubuni kitu chochote kinaweza kikafanikiwa. Hii ndio asili yake, hii ndio kitu cha kwake. Ukimlea vizuri mzazi katika maadili, atafanyika baraka. Lakini